Karibu kwenye Deep Dive with Araskies Podcast. Mimi ni Araskies. Deep Dive with Araskies, hii ni podcast ambayo inajihusisha na uchambuzi wa mziki kwa kina zaidi. Hapa tunaangalia ni namna gani mziki ambavyo unakuwa umejihusisha moja kwa moja na maisha yetu, kwa sababu waandishi na waimbaji wanakuwa wanaimba katika yale mambo ambayo yanatugusa na kukukonga nyoyo zetu moja kwa moja. Podcast hii inapatikana kwenye jukwaa la kidigitali la Audiomack kila siku ya Ijumaa kama ilivyo leo. Hapa tunakutana na kujadili kuhusiana na kazi tofauti tofauti na mada tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunaziwasilisha kila itwapo siku ya leo Ijumaa. Unaweza ukatufuatilia zaidi kupitia Audiomack na unaweza ukaweka maoni yako, ni kitu gani ambacho umekipenda kupitia podcast yetu. Maoni yako ni muhimu sana. Mimi ni Araskies, karibu kwenye Deep Dive with Araskies Podcast. Leo kwenye Deep Dive with Araskies Podcast nimekuja na kitu cha kipekee sana ambacho ni mada ambayo unaiona kwenye jukwaa lako la kidigitali la Audiomack, Siku Nyingine Peponi. Na mada hii inakuja na swali, Je,utafurahia siku nyingine peponi ikiwa mamilioni ya watu wamepoteza makazi? Hilo ni swali tu ambalo mwimbaji alikuwa na dhana, akaamua aliweke kwenye dhana ya kidini, kama ikitokea ameweza kupata nafasi ya kuvinjari siku nyingine peponi, je, ataweza kufurahia ikiwa huko alikotoka kuna mamilioni ya watu wamepoteza makazi? Dhana ya mwimbaji na mwandishi inaleta fikra ya kinifu zaidi kuweza kuona ni namna gani ambavyo tunapaswa kuishi kwa kuacha alama. Kwa nini kila ambacho unakuwa umejaliwa basi wengine waweze kumshukuru Mungu kwa ajili yako, na hiyo ndio itakufanya wewe uweze kuwa na wingi wa siku katika dunia hii, sayari hii dunia. Kwa nini? Ni kwa sababu maisha ni kutegemeana. Maisha ni kama falsafa ya asili, tunaishi kwa kutegemeana. Tunategemeana kwa vile ambavyo vipo, tunategemeana kwa vile ambavyo tunavyo. Mimi nina ujuzi fulani, basi nitakupa wewe huo ujuzi. Mimi nina uwezo wa kiasi fulani, nitakupa huo uwezo. Kwa hili lilikuwa ni swali ambalo linaturejesha nyuma ya wakati kwa mwimbaji Phil Collins ambaye ameimba wimbo wenye mguso kwenye jamii. Wimbo huu unaitwa Another Day in Paradise. Wakati ninajaribu kuandaa podcast hii, niliona nikisema siku nyingine paradiso haitaleta mashiko zaidi ya siku nyingine peponi. Ndio maana ukiangalia kwenye hiyo posta unamwona jamaa anabashasha, amepokelewa vizuri peponi, anabashasha, na wale wote ambao walikuwa wanamsubiria, wanamgoja aingie peponi, wote wanabashasha, kwa sababu unaona kuna baadhi ya ala za mziki zipo pale, kwa wamempokea kwa bashasha na mziki mororo, mziki mzuri kabisa. Kwa nikasema nisitohoe moja kwa moja kutoka kwenye Kiingereza kuja kwa Kiswahili, niweze kuzungumza kwa Kiswahili fasaha ili mtu aweze kunielewa kwa lugha rahisi sana. Phil Collins yeye ndo alirekodi wimbo huu na kuutayarisha. Aliandika na kuutayarisha akishirikiana na Hugh Padgham ambaye yeye alishiriki katika kuutayarisha, lakini wimbo huu ulitoka kwenye albamu yake ya kwanza ya But Seriously ya mwaka 1989. Wimbo huu ulikuwa ni maalum kwa ajili ya watu wasio na makazi na ile dhana ya paradiso moja kwa moja. Ndio maana pale nikawa nimekuuliza swali, Je,utafurahia siku nyingine peponi ikiwa mamilioni ya watu walipoteza makazi? Unaweza ukatoa maoni yako kupitia jukwaa hili la kidigitali la Audiomack. Utuambie kwenye episodi hii ya 4, je, utafurahia siku nyingine peponi ikiwa kuna watu wamepoteza makazi huko duniani? Utarejea na kuweza kumaliza kazi yako? Ni kile ambacho alikuwa anakizungumza. Kuna wakati unaweza ukafariki kabla ya wakati, lakini hujatimiza majukumu yako. Wengi wanasema ukiondoka maskini, basi hiyo ni dhambi kubwa sana, kwa sababu huenda kuna watu wengi walihitaji kufanikiwa kupitia wewe. Wewe ulipaswa kutumikwa Kutumika kama daraja. Ilipotimia Oktoba 23 mwaka 1989, wimbo huu ulitoka rasmi kupitia lebo ya Atlantic, Virgin pamoja na Ware. Mwandishi wa wimbo huu ni Phil Collins kama nilipozungumza pale awali, lakini wimbo huu Phil Collins aliandika kwa mtazamo akiwa na tathmini ya mtu ambaye anatembea mtaani na kumpuuzia mwanamke aliyekosa makazi. Alimsikia ni mhitaji, lakini akampuuzia. Kwa mtazamo wa kiimani zaidi, alikuja na ile dhana ya kiimani, yani dhana ya kidini kwamba kama akipata fursa au abra adhimu ya kuonja pepo, basi hatamwacha yule mhitaji aikose pepo pia. Wimbo huu Collins ana maombi kwa Mwenyezi Mungu. Anajaribu kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Je, kuna lolote unaweza ukamzungumza? Kuna lolote unaweza ukasema? Kuna ishara yoyote unaweza ukaifanya? Collins yupo kwenye tahajudi na Mwenyezi Mungu katika hali ya utulivu, anamgoja Bwana kwamba huenda anaweza akazungumza kuhusiana na kile ambacho amekiona wakati anapita mtaani. Ndipo tunaona sasa wimbo huu wa Another Day in Paradise unampa mafanikio makubwa na kukonga nyoyo za watu wengi kwa kushika namba 1 kwenye US Billboard Hot 100, lakini pia ni wimbo wa kwanza kumpa mafanikio zaidi kwa miaka ya 90 na miaka ya 80 na kufanya kuwa ndio wimbo pekee namba 1 uliompa mafanikio maradufu kwa kazi yake ya kibunifu ukiachana na kazi za kundi lake la Genesis. Wale ambao ni wadau wa muziki wa zamani, tunasema ya kale dhahabu, basi hawataacha kulizungumzia kundi la Genesis kama miongoni mwa makundi ambayo yalifanya vizuri dhahiri, yalifanya vizuri sana kwa kipindi cha miaka ya 80, yaliweza kutikisa kwenye chati kubwa duniani na watu wengi waliweza kuimba nyimbo za kundi hili la Genesis ambalo Phil Collins alikuwa ni vocal of the band na pia alikuwa anacheza ngoma, ni mwimbaji wa bendi hii lakini pia ni mcheza ngoma katika bendi hii. Wimbo huu uliomfanya Phil Collins kutoa tuzo ya Grammy kwa mwaka 91 na kuwania vipengere vinne. Katika vipengere vinne aliweza kushinda kipengere kimoja. Kwa hiyo aliwania vipengere vitano vya tuzo za Grammy akashinda kipengele kimoja kati ya vile vipengele vinne. Wimbo huu pia ulishinda tuzo za Brit Awards kwa mwaka huo huo 1991. Tunaona namna gani ambavyo waliweza kuipa heshima taifa la Uingereza na kuona namna gani ambavyo tuzo hizi za Brit Awards ni miongoni mwa tuzo ambazo zina thamani kubwa sana kwa taifa la Uingereza. Kwa nini? Kwa sababu ni tuzo ambazo zina hadhi kubwa, na mtu ambaye ni mtu wa taifa la Uingereza akipata abra ya kupata tuzo hizi, basi atakuwa ni watu ambao watajionea fahari sana. Kutokana na kupata abra ya kutumbuiza usiku wa Grammy, wimbo huu aliutumbuiza mubashara. Wimbo huu ulijumuishwa kwenye album za Grammy, tunasema Grammys Greatest Moment Volume 1. Umeona kwa ni namna gani ambavyo wimbo huu upo kwenye hiyo historia, na mpaka leo ukitafuta hiyo album ya Grammys Greatest Moment Volume 1 utakutana na zile nyakati nzuri ambazo wasanii walipata abra ya kutumbuiza na kwa usikivu murua kabisa pasina kelele. Unasikiliza Deep Dive with Araskies Podcast. Mimi ni Araskies na leo tupo episodi ya 4. Episodi ya 4 ambayo inasema siku nyingine peponi. Na tumekuja na swali, Je, utafurahia siku nyingine peponi ikiwa mamilioni ya watu wamepoteza makazi? Unaweza ukatoa maoni yako kupitia jukwaa hili la kidigitali la Audiomack, kwa sababu podcast hii inapatikana kwenye jukwaa hili la kidigitali la Audiomack kila siku ya Ijumaa. Sasa mwaka 2009 Phil Collins alijumuishwa kwenye orodha ya nyimbo bora za wakati wote kupitia Billboard Greatest Song of All the Time na wimbo wake wa Another Day in Paradise kutoka album ya But Seriously, tunasema solo debut studio album ya mwaka 1989, uliweza kupewa abra hiyo na kuwekwa kwenye nafasi ya zile nyimbo kuu, nyimbo bora za wakati wote.
Wasanii wengi wamefanya kurudia wimbo huu akiwemo Brandy, Ray J, Jam Tronic, Axis Novecento, lakini Brand Arnold pamoja na Hank Marvin. Hao ndio wasanii ambao waliweza kurudia wimbo huu, kufanya zile cover version za wimbo wa Another Day in Paradise. Wimbo huu ulipanda namba 1, ulikuwa unafukuzia ndani ya kipindi cha miezi mitatu. Disemba 23 ulikuwa unafukuzia kuweza kushika namba 1. Yani ilipofika Disemba 23 mwaka 1989, wimbo huu ulishika namba 1 na kuwa na nyimbo 7 zilizotikisa kwenye chati za Billboard. Kwa huu wimbo ulikuwa ni wa kwanza kama solo project, lakini ni wimbo wa 7 kuweza kutikisa kwenye chati za Billboard, ukiachana na zile kazi za kundi lake la Genesis ambalo lilifanya vizuri kwa miaka ya zamani. Wimbo huu ulikaa kwenye chati nafasi hiyo namba 1 kwa majuma 4 mfululizo. Wakosoaji walilaumu kwa nini Collins aliwaandikia watu wasio na makazi, kwamba alikuwa hajakidhi vigezo vya kuwaimbia watu wasio na makazi. Hiyo ilikuwa ni lawama kwa Collins. Collins aliwajibu kuwa kila aliporejea nyumbani anawakuta watu ambao wana hali ngumu na kila anayepita anawaona, hivyo akatumia abra ile adhimu kuwaandikia wimbo watu ambao hawana makazi. Kwa wimbo huu ukawa ni maalum kwa watu ambao wako kwenye mazingira magumu. Billboard walikuwa na mtazamo chanya kuhusiana na wimbo huu sababu ya ushairi wake ulibeba uhalisia. Ukisikiliza vile Phil Collins anaimba unaona uhalisia kabisa. Lakini mmoja kati ya watu ambao ni wanajihusisha na siasa wenye taaluma ya sayansi ya siasa, tunamzungumzia Bill Bragg, ambaye alisema kuwa Collins ameandika wimbo mbaya haujapata kuona kuhusiana na watu wasio na makazi. Jambo hili ambalo lilizua utata hata kwenye vyombo vya habari, wakaamua kulichukulia kwa mkazo zaidi. Kwa nini Phil Collins ameandikia watu wasio na makazi? Walitamani kujithibitishia na wakajithibitishia kweli kuna baadhi ya maeneo katika bara hilo hilo la Ulaya hawana makazi, ni watu wanaishi katika hali duni. Kwa mjadala huu uliendelea kwa miaka kadhaa, kwa mwaka 2000 mpaka 2007 hili swala liliendelea kujadiliwa kwenye vyombo vya habari. Hata jarida la The Guardian kutoka nchini Uingereza lilizungumza kwamba wimbo huu ulielezea ukweli kuhusiana na watu wasio na makazi. Baada ya kufanya taarifa, kuweza kujiridhisha na uchunguzi wao katika taarifa za uchunguzi, wakaona kweli watu hawa hawana makazi. BBC nao, shirika la utangazaji nchini Uingereza, nao wakaandika kulingana na kile ambacho walikuwa wamekiona. Licha wakosoaji kuendelea kumkosoa hata kumuhusisha na masuala ya kisiasa, kwamba waliona kama huyu jamaa ameamua kutumia mwanya wa kisiasa, lakini wengi walimtetea kulingana na kile ambacho alikuwa amekizungumza kilikuwa kina uhalisia, hakikuhusisha siasa moja kwa moja, lakini ilikuwa ni kuwaonyesha kwamba jamani, kuna watu ambao hawana makazi, basi wapeni nafasi kuona ni namna gani unaweza tukawasaidia. Lakini wimbo huu kwa kuwa ulikuwa ni maalum kwa ajili ya watu wasio na makazi, Another Day in Paradise kutoka kwa Phil Collins, aliweza kufanya matamasha makubwa ya mziki, alizuru sehemu kadha wa kadha ulimwenguni kote. Pesa alizozipata alitoa kama sadaka kuwasaidia watu wasio na makazi. Unaona ni namna gani wimbo huu ulikuwa na mguso kwenye jamii, na unaona ni namna gani muziki unaweza ukatumika kama silaha kuweza kuwaponya watu, unaweza ukatumika kama msaada kufikisha ujumbe kwa watu na kuwasaidia watu ambao wanapitia hali ngumu. Wimbo ambao ulipata mafanikio maradufu kwa sababu uliuza platinum kulingana na UK OCC, lakini uliweza uliuza platinum 3 na gold 3 na kushika namba 1 ndani ya nchi 14 duniani kote. Unasikiliza Deep Dive with R Skies Podcast. Mimi ni R Skies. Podcast hii inajihusisha na uchambuzi wa muziki kwa kina zaidi, na leo tuko episode ya 4. Tunazungumza namna gani muziki unaweza ukatumika katika kugusa na kukonga nyoyo za watu. Episode ya 4 ambayo inasema siku nyingine peponi. Sasa tunaingia kwenye Lily Club, tunagusa zaidi kwenye ule ushairi, kile ambacho Phil Collins amekiimba. Kwenye verse ya kwanza kwenye wimbo huu wa Another Day in Paradise, wimbo namba 7 kutoka kwenye album ya But Seriously ambayo Phil Collins alishiriki katika kutayarisha, anasema she calls out to the man on the street, sir, Can you help me? It's cold and I've nowhere to sleep. Is there somewhere you can tell me? He walk on, doesn't look back. He pretend that he can hear her. Seems embarrassing to be there. Anamalizia kwenye hicho. Kwa msikilize Phil Collins anazungumza, anaimba hii verse ya kwanza, namna gani ambavyo aliweza kumpuuzia yule mwanamke ambaye alikuwa anahitaji msaada, alikuwa anahitaji makazi, alikuwa anahitaji makazi ya kuweza kujisitiri, kuweza kukaa, kulala na kuweza kuona kwamba hali yake haikuwa nzuri, alikuwa anajihisi baridi, anatafuta sehemu ambapo anaweza akalala. Unasikiliza Deep Dive with Araskies Podcast. Tuko kwenye kipengele cha Really Club. Tunaangalia ushairi, kile ambacho wasanii wanaweza kukiimba kwa kina zaidi. Huyo ni Phil Collins. Sasa kwenye bridge ya wimbo huu wa Another Day in Paradise, ndio yale zile tahajudi za Phil Collins ambapo anajaribu kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Anasema, "Oh Lord, there's nothing more anybody can do. Oh Lord, there must be something you can say." Msikilize huyu hapa anajaribu kuimba kwa tafakuri na tahajudi akiwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni Deep Dive with Araskies Podcast. Kwenye chorus anasema, "Oh, think twice, cause it's another day for you and me in paradise." Anajaribu kukufikirisha ufikirie mara mbili kwa sababu itakuwa ni siku nyingine mimi na wewe peponi. Kwa kile ambacho amekizungumza na kile ambacho amekuwa akikieleza ni kuhusiana na wale watu ambao hawana makazi. In case unahitaji kutafuta wimbo huu, basi utafute Another Day in Paradise, na kwenye maelezo hapo nimeweza kuweka bayana kabisa kuona namna gani unaweza ukapata wimbo. Wimbo unaitwa Another Day in Paradise kutoka kwa Phil Collins, ukapata wasaa wa kuusikiliza kwa kina zaidi. Mimi ni R Skies. Episode ya leo ya 4 tumekuwa tunazungumzia kuhusiana na siku nyingine peponi, na nimekuuliza swali, Je, utafurahia siku nyingine peponi ikiwa mamilioni ya watu wamepoteza makazi? Unaweza ukadondosha maoni yako kupitia jukwaa hili la kidigitali la Audiomack. Podcast hii ya Deep Dive with R Skies inapatikana kila siku ya Ijumaa, na hapa huwa tunajikita katika uchambuzi wa muziki. Na leo tulichokizungumza ni uchambuzi wa wimbo wa Another Day in Paradise kutoka kwa Phil Collins, ambaye anajaribu kuandika na kuimba kwa ajili ya watu ambao hawana makazi. Tukutane tena episodi ijayo, Ijumaa ijayo tutakuwa ni episodi ya 5. Asante kwa muda wako ambao umekuwa ukisikiliza podcast hii. Mimi ni R Skies, hii ni Deep Dive with R Skies. Tukutane juma lijalo. Kwa heri kwa sasa.